Andika viashiria vya Roho Mtakatifu, viashiria vya Roho Mtakatifu juu ya ndoto yenye ujumbe wa kimungu. Viashiria vya Roho Mtakatifu juu ya ndoto yenye ujumbe wa kimungu. Ndoto yoyote yenye ujumbe wa kimungu huwa inakuja na viashiria vya Roho Mtakatifu mwenyewe. Na viashiria hivyo mara nyingi umeviona baada ya kuota ndoto, lakini hukujua kama vile viashiria vinamaanisha kwamba Roho Mtakatifu anakusukuma usinyamaze kwa ajili ya ndoto hiyo. Kwa hiyo leo tutaangalia kidogo viashiria hivyo. Miongoni mwa viashiria ambavyo tutaangalia sana kutoka kwenye kile kitabu cha Mwanzo 41. Mwanzo 41. Fungua nami kitabu cha Mwanzo 41 kuanzia ule mstari wa kwanza. Mwanzo 41. Mwanzo 41 kuanzia mstari ule wa kwanza. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Tumesema ni viashiria vya Roho Mtakatifu juu ya ndoto yenye ujumbe wa kimungu. Ndoto yoyote yenye ujumbe wa kimungu inakuja na viashiria. Kitabu cha Mwanzo 41 kuanzia ule mstari wa kwanza nitasoma. Neno la Mungu linasema, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto, na tazama ng'ombe saba wazuri wanono waliopanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini. Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara pili. Sema akaota ndoto mara pili. Akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema, na tazama masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka. Kumbe ni ndoto tu. Sema kumbe ni ndoto tu. Na nilikwambia hivi, kauli ya kusema kumbe ni ndoto tu ni roho ya mapuuza ndani ya watu wasiotambua umuhimu wa lango la ndoto na maono. Kumbe ni nini? Ni ndoto tu. Sasa mstari wa 8 anasema hivi, hata asubuhi roho yake ikafadhaika. Sema ikafadhaika. Akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa waonyeshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi naye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatutafsiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotutafsiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nikarudishwa katika kazi yangu na yeye akatundikwa. Farao akasema hivi, ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria mimi. Nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Sema Mungu atampa Farao majibu Ya amani. Alisema Mungu atampa Farao majibu ya nini? Ya amani. Kitu cha kwanza tunajifunza kutoka kwa Yusufu hapa ni roho ya unyenyekevu ndani yake. Roho ya nini? Unyenyekevu. Angekuwa mtu mwingine tu angesema hivi, ya mimi ni mwamba sana wa kutafsiri hizo ndoto. Lakini Farao akasema hapana, si mimi, lakini na Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Farao aliota ndoto. Ndoto hii ilikuwa inaashiria, ina viashiria vya habari ya siku zinazokuja juu ya taifa lake na juu ya kiti chake cha ufalme, ambazo zilikuwa zinaonyesha picha fulani. Ameota ng'ombe saba walionona, alafu baadaye nyuma yake wakafuatiwa ng'ombe saba waliofanyika waliokonda. Alipolala tena, aliposhtuka akalala tena, akaota ndoto inayozungumzia masuke saba. Namba moja, ukiota ndoto unasikia mfadhaiko ndani yako. Unasikia mfadhaiko ndani yako. Baada ya kuota ndoto, ukiamka unasikia mfadhaiko ndani. Na Farao hapa alifadhaika. Alipoamka akafanya? Akafadhaika. Kwa hiyo ukiota ndoto yote, ukashangaa ndoto hiyo inatisha sana katika maisha, katika ndoto yako. Alafu ulipoamka ukasikia hali ya kufadhaika ndani, ni taarifa mojawapo ya Roho Mtakatifu kwamba anakukumbusha usije ukapuuzia ndoto hiyo, kwa sababu ukipuuzia kuna jambo litatokea. Sawa sawa. Sasa ngoja nimpe surprise Baraka. Baraka, naomba nikupe surprise. Mwaka 2000 tulikuwa tumeenda nyumbani kwetu. Sasa sikumbuki tulikuwa tumeenda kufanya nini, lakini kilichokuwa kinaonekana kuna namna fulani ilikuwa inaendelea ya utambulisho. Sasa sijui utambulisho wa nini, sijajua. Nilikuwa namuoa yule binti au la. Wakati nimeenda kwenye utambulisho, tulipofika pale tukaenda kanisani. Wakati tumeenda kanisani ilikuwa ni ibada ya kawaida ya Jumapili. Alafu ghafla ibada ikageuka ikawa ibada ya msiba. Ghafla. Sasa wakati tunashangaa hii ibada ya msiba ni nani aliyekufa? Picha ya mtu aliyekufa tumefichwa pamoja na jina lake. Lakini tunaambiwa ni kijana mdogo wa mtaani kwenu. Sasa tukawa tunapata shida kujua aliyekufa ni nani. Kijana mdogo wa mtaani kwetu ni nani? Wakati tumekaa pale tukaondoka, tukaenda nyumbani. Tulipofika nyumbani tukamkuta mama alikuwa amepika kaugali fulani laini hivi na nyama ya kuku. Kwa hiyo tukasema leo sasa tutajinafasi. Mimi nikamwambia hivi, mama, pika alafu nifanye utambulisho. Wakati wanaendelea kupika, tukaondoka, tukawa tunaelekea mahali. Huko mahali tunakoenda ni mtaa wa usharika fulani. Tunaenda kuchukua sadaka. Sasa tunaenda tukiwa njiani, tukawa mimi tukakutana na mtumishi wa Mungu Baraka. Mimi yule binti na mtumishi wa Mungu Baraka. Wakati tumefika mahali fulani, kulikuwa kuna watu wamejaa sana, tukawa tunashindwa kupata njia ya kufanya ya kupenya. Watu wabaya wakatokea, wakamteka yule binti. Walipomteka mimi nikaanza kupigana nao. Nikafanikiwa kumnyakua. Nilipomnyakua wakaanza kupigana na mimi tena, wakafanikiwa kumchukua. Walipomchukua nikaenda nikawakuta mbele wamemsimamisha. Kumbe wale watu walikuwa wananienjoy. Sema wananienjoy. Walipofika pale wakasema sisi hatukuwa na nia ya kumteka huyu, lakini tulitaka tuone jinsi Eriki ulivyo na nguvu za kumpambania huyu. Nikasema ise, lakini mmenichosha. Baada ya hapo tukawa tunaelekea kijijini kuchukua sadaka. Sijui sadaka tunapeleka ushirikani. Tulipoenda tukawa tunapita njia moja mbaya sijawahi kuona. Hiyo njia ina mteremko mkali huku na ina mteremko mkali huku, katikati ni bonde kubwa sana. Sasa wakati tunapita tulikuwa tunatakiwa tupite kwenye huu mlima mkali, mkali sana, umejaa utelezi, matope, miba na mawe. Sawa sawa. Alafu wakati tunaenda ilifika wakati tukawa tunashindwa kutembea mmoja mmoja, ikabidi tushikane mikono ili tuwe tunapanda. Wakati tunapanda, kumbuka toka tunaanza kupanda kale kamlima kabaya, juu yake tunaenda kutokea darajani, hatukugeuka nyuma. Tulipofika pale juu, tumeshika daraja namna hii, tukavuka, tukageuka nyuma tuangalie tulikotoka. Tukaona kumbe tulikuwa tunapita njia ambayo ni mbaya ya hatari kuliko maelekezo, na kila aliyepita ile njia alikufa. Kwa hiyo tulipogeuka tu hivi tukapata kizunguzungu, kila mmoja hakutaka atazame tena, akageuka. Wakati tunafanya hivyo, ng'ambo ya pili nimekwambia na huko kulikuwa kuna mteremko mkali. Alikuwa anapita kijana mmoja kwenye ndoto nilimuona, jina lake anaitwa Alpha. Yule kijana akawa anapita kwa sababu amezoea ni njia kwenda kwao. Alipofika mahali fulani akateleza tu kidogo tu. Alipoteleza kidogo akadondokea na shimoni ni mbali.
Kwa hiyo macho yangu yalishuhudia akienda kudondokea kichwa akafa. Nikateseka sana kwenye ndoto. Nikafumba macho nisione. Wakatokea watu pamoja na mchungaji mmoja. Yule mchungaji alipoenda kumtazama, alitoa neno hili. Akasema roho yake imeshanyamaza tayari. Wakati tumetoka hapo tena tukapita kumsalimia mama mfiwa. Alikuwa ameandaa chakula kwa ajili ya yule kijana. Sasa kijana amefia njiani tayari. Kwa hiyo nikasema hivi, ina maana ile njia tulikuwa tunapita lakini ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo tungeteleza tu kidogo na sisi tusingekuwepo hai. Tukawa tunaumia sana rohoni. Lakini kinachotutesa ni fikra ya namna tulivyoshuhudia yule kijana akifa kwa macho yetu. I say, tulipofika kwenye ile nyumba, yule mama alituandalia kachakula kadogo. Alipotuandalia kale kachakula, akatutoa kwa mlango mwingine, na wakati huo nyumbani tukawa tunapigiwa simu twende tukale kale ka ugali laini na nini na nyama ya kuku. Tumefika mbele tukawa wengine wamechoka kwa sababu yule binti tuliyokuwa naye alikuwa amechoka kwa sababu gani? Amechoka kwa sababu ya vitu viwili. Ule mlima ulikuwa mkali, lakini ile kitu alichokiona kimemnyong'onyeza, hawezi kutembea tena. Kwa hiyo tukamnyanyua, tukambeba, tukawa tunaenda naye wapi? Nyumbani. Nilivyoamka nilipiga kifua. Nimepiga kifua. Nikasema roho iliniuma vibaya mno. Inaniuma hata sijui inafadhaika kwa sababu gani. Sijui inafadhaika kwa sababu gani. Ndoto kila nikiwaza nikasema sasa hii ndoto ni mbaya sana. Ngoja niandike. Niliandika mpaka leo ipo kwenye simu yangu hapa. Nina desturi ndoto ikinifadhaisha nisipoelewa naandika kwenye simu kama ndoto niliyoota kwa ajili ya Siriani kabla sijaja hapa mara ya kwanza. Umenielewa sawa sawa? Kwa hiyo ndoto ya design hiyo hata wewe ungeamka kwanza ungepata nini? Fadhaiko. Pale wakati ule sikujua kwamba ile hali ya kufadhaika ilikuwa ni sauti ya Roho Mtakatifu kuniambia usinyamaze kwa ajili ya hiyo ndoto. Nikuletea ndani ya kimungu, utashangaa baada ya hapo unakosa utulivu. Kila unapotembea unatamani kumwambia mtu kile ndoto. I said nimeota ndoto mbaya sana. Na ile siku kila niliyekutana naye nilimwambia hicho kitu. Nimeota ndoto mbaya sana. Ndoto mbaya sana. Ndoto mbaya. Ndoto gani? Nasema sasa ni ndefu, nilikuwa nashindwa kusimulia. Naishia tu kusema nimeota ndoto mbaya sana. Ndoto mbaya sana. Nimekaa mwezi mmoja baadaye niko zangu Tanga, nikapigiwa simu, kuna binti mmoja alikuwa kidato cha 4 wa nyumba ya 3 kutoka kwetu, amefariki ghafla shuleni bwenini. Umenielewa sasa? Nikampigia simu mama. Nikamwambia mama, niliota hii ndoto, huu msiba niliota ya kwamba kuna mtu amefariki nyumbani, mitaa ya nyumbani kwetu, lakini ni binti, ni kijana mdogo, haikusema binti wala kijana wa kiume, lakini ni mtu mdogo mdogo, umri mdogo mdogo. Nimeota amefariki hapo, sasa sijajua ni nani. Mama akaanza kupiga hesabu wanaoumwa mtaani. Sawa sawa, akasema au ni fulani. Nikasema sidhani kama ni huyo. Ya Mungu juu ya maisha ya kwako au ya maisha ya watu wengine. Umenielewa sasa? Kwa hiyo kiashiria cha kwanza lazima usikie mfadhaiko. Kiashiria cha pili, unakosa utulivu. Unakosa utulivu. Unakosa utulivu mpaka upate maana yake. Unakosa utulivu. Kukosa utulivu ndani ya roho mpaka umepata maana ya hiyo ndoto. Ndoto iliyotokana na Mungu ambayo Roho Mtakatifu anataka kukusemesha juu ya maisha ya kwako au maisha ya watu wa karibu yako, inapokujia ndani yako utafadhaika. Tumesema cha kwanza. Cha pili, utakosa utulivu mpaka ujue maana ya hiyo ndoto. Unasema nazungumza kitu gani? Angalia kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 4, ile sura ya pili, Danieli sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Danieli sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Wakati Nebukadreza ameota ndoto, Biblia inasema kwamba alisahau, lakini alipoamka alifadhaika sana. Angalia, sikiliza nikwambie kwa makini. Sikiliza kwa makini. Wakati mwingine ndoto hiyo unaweza kuwa umesahau au ukaikumbuka, ukakutana na mtu akakupa tafsiri. Akikupa tafsiri isiyo sawa sawa, bado huwezi kupata utulivu ndani yako. Sawa sawa? Unasema nazungumza kitu gani? Wakati Nebukadreza ameota ile ndoto, alipoita waganga, wakadai wasiri na wenye hekima wa Babeli, walipokuja walimwambia hivi, mfalme, neno hili unalotaka hakuna mtu yeyote chini ya jua anaweza kukupa. Alipokuja kufunua ndoto ya mfalme na tafsiri yake, ndipo alipopata nini? Amani. Umeelewa sawa sawa? Kwa hiyo kuna wakati ukishaota aina hiyo ya ndoto inayokutisha au kukufadhaisha, ukiamka ukishapata tafsiri sawa sawa yenyewe unapata amani. Isipokuwa yenyewe Lazima ukose amani. Kiashiria cha tatu. Kiashiria cha tatu. Kiashiria cha tatu. Ukipewa majibu yasiyo sahihi, roho yako inakosa amani. Kama nilivyosema, ukipewa majibu yasiyo sahihi unakosa amani mpaka upewe majibu yaliyo sahihi. Ukipewa majibu yasiyo sahihi unakosa amani mpaka umepata majibu yaliyo sahihi. Na uandike kitabu hicho cha Danieli sura ya pili, kuanzia ule mstari wa kwanza. Alipoota ndoto akafadhaika, akakosa utulivu. Alipopewa majibu yasiyo sawa sawa kwamba hakuna mtu yote awezaye, akakosa amani. Lakini Danieli alipokuja kumpa ndoto na tafsiri yake, ndipo alipopata amani. Haleluya. Haleluya. Andika dalili za lango la ndoto lililovamiwa kiroho. Andika kichwa cha habari. Dalili za lango la ndoto lililovamiwa kiroho. Dalili za lango la ndoto lililovamiwa kiroho. Unawezaje kujua kama lango lako la ndoto limevamiwa kiroho? Moja. Kuota ndoto za kutisha mara kwa mara. Kuota ndoto za kutisha mara kwa mara. Kuota ndoto za kutisha mara kwa mara. Ayubu sura ile ya 7. Ayubu 7 na ule mstari wa 13 na wa 14. Ayubu 7 13 na 14. Ayubu ile sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14. Tumesema kuota ndoto za kutisha mara kwa mara, mara kwa mara. Kuota ndoto za kutisha mara kwa mara. Tumesema Ayubu sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 13. Kuugua kwangu ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Adui akivamia lango lako la ndoto, kinachotokea, dalili mojawapo ili uweze kujua kwamba lango lako limevamiwa, ndoto za kutisha hazikuachi. Ndoto za kutisha hazifanyeje? Hazikuachi. Mnamkumbuka yule binti niliyowaambia ambaye anaitwa Given? Yeye alipoambiwa apokee mikoba ya uganga wa kienyeji akiwa kidato cha 4, alipokataa wakamwambia hutakuja kupata amani wala kufaulu darasani mpaka umekubali kuchukua mikoba ya uganga wa kienyeji. Adui alichokuwa anakifanya ni kumtisha mpaka akiwa darasani, anaona majoka, anaona simba, mara aone manini, wanyama wa kutisha, ndicho alichokuwa anakiona. Na ikifika usiku alikuwa anachelewa kulala. Kwa nini? Kwa sababu akilala tu anacho. Sawa sawa. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila ndoto mbaya zinazonisumbua usiku nikiwa nimelala, kwa jina la Yesu nazikataa, nazikataa, nazikataa. Sema kwa nguvu, nazikataa kwa jina la Yesu. Nazikataa kwa jina la Yesu. Ewe shetani uliyevamia lango langu la ndoto, hata kuniletea ndoto za kutisha na kunitisha kwenye maono, ninakukataa kwa jina la Yesu. Dalili ya pili, unaamka mchovu. Kuamka ukiwa mchovu au mwenye hofu au huzuni isiyoeleweka. Kuamka mchovu, yaani umechoka sana, umechoka sana. Kuna watu wako hapa, kila akiamka yeye amechoka sana, mpaka wamejichukuliaga kama hizo ni hali zao za kawaida. Amechoka sana. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ndoto unachokifanya unakimbizana tu na mashetani. Ukiamka umechoka sana. Kuamka umechoka sana, lakini mwenye hofu au huzuni isiyoeleweka. Kuota Mchovu, mwenye hofu au huzuni isiyoeleweka. Haujawahi kuamka asubuhi unajisikia umechoka, au unajisikia tu una huzuni tu, afu ukiulizwa kwa nini una huzuni huna sababu. Ukiulizwa kwa nini una huzuni huna sababu. Au umeamka tu siku hiyo unaogopa ogopa, nini, kuna hofu fulani imekuingia ndani yako. Hiyo ni dalili kwamba lango lako la ndoto lilikuwa limevamiwa. Lakini pia dalili ya tatu, kutopata ndoto kabisa. Kutopata ndoto kabisa kwa kipindi kirefu. Kutopata ndoto kabisa kwa kipindi kirefu, au kuota ndoto na kusahau mara nyingi. Kutopata ndoto kabisa kwa kipindi kirefu. Kutopata ndoto kabisa kwa kipindi kirefu, au kuota ndoto na kusahau mara nyingi. Nilikutana na mtu mmoja wakati nafundisha somo hili mahali fulani, akaniambia, mtumishi, mimi sijawahi kuota ndoto, nina mwaka wa 6 kabisa. Hajawahi kufanya. Usipoota ndoto, tafsiri yake nafsi na roho havipo hapo, vimeibiwa. Sawa sawa. Kwa hiyo kama kuna watu hapa hujawahi kuota ndoto kabisa, maana yake nafsi na roho vyenye picha, vyenye sura ya Mungu havipo. Kwa hiyo adui anavitumikisha mahali pengine. Adui anavitumikisha mahali pengine. Sema kwa jina la Yesu, hiyo nafsi yangu iliyoibiwa, inayotumikishwa na mizimu makaburini au kwenye njia panda au baharini, kwa jina la Yesu ninairudisha. Kwa jina la Yesu ninairudisha nafsi yangu, nafsi ya watoto wangu, kwa jina la Yesu Kristo. Dalili ya nne ni kuota ndoto za zinaa. Mara nyingi unaota ndoto za zinaa. Ndoto za zinaa. Ndoto za zinaa zenyewe zina tafsiri ya Kiingereza inaitwa spiritual spouse. Yaani ni mikataba ya kuzimu ambayo inaingia na watu wa ulimwengu wa roho wa giza. Na mara nyingi madhara yake huwa zinasababisha vitu vifuatavyo. Moja, utasa. Utasa katika ndoa. Mbili, migogoro ya kifamilia. Hamuelewani tu. Hamuelewani tu na mume wako na mke wako, au hamuelewani tu na watoto wako, afu hujui sababu nini. Mnagombana kila siku na mume wako, napata amani siku moja, ugomvi mwezi mzima. Kwa hiyo nyie mmeoana ili mgombane. Niliwaambia tafsiri yake ni ulimwengu wa roho wa giza unatafuta namna ya kukufarakanisha na uliye naye. Sandika namna adui anatumia lango la ndoto. Namna adui anatumia lango la ndoto kuharibu hatima yako. Namna adui anatumia lango la ndoto na maono kuharibu hatima yako. Namna adui anatumia ndoto kuharibu hatima yako. Moja, adui anapandikiza hofu na wasiwasi. Adui anakupandikizia hofu na wasiwasi. Adui anakupandikizia hofu na wasiwasi. Kwa hiyo mara nyingi watu hawa waliopandikiziwa roho ya hofu na wasiwasi wanaota ndoto wakiwa wanakimbizwa na mdudu au wezi au watu wabaya. Nakimbizwa na nyoka. Nilikutana na mwanafunzi mmoja chuo akaniambia yeye anaotaka nakimbizwa na simbilisi. Ya simbilisi anataka kung'ata binadamu. Au nyoka au wanyama wakali au kuanguka. Mara nyingi hii watu inatokea, mimi mwenyewe ishawahi kunitokea. Unaota unadumbukia shimoni, unaangukia shimoni mpaka ile hali Ya kufikiri kwamba naenda kuvunjika vunjika nife inakufanya unashtuka moja kwa moja kwenye kitanda. Lakini watu wengine waga wanaota wanazama majini au vifo. Hapo adui anapandikiza hofu. Sasa nisikilize kwa makini. Kwa nini adui anapandikiza hofu? Kwa nini adui anapandikiza nini? Hofu. Niliwaambia hivi, hofu ni dalili ya kwamba umepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwenye Biblia kumeandikwa zaidi ya mara 365 Mungu akiandika usiogope. Zaidi ya mara mia ngapi? 365. Kwa nini anaandika usiogope? Kwa sababu kutokuogopa kunaashiria ya kwamba unayo imani thabiti juu ya Mungu wako. Alafu kuogopa tafsiri yake huna imani thabiti wala humwamini sawa sawa uliye naye ndani yako. Na ndio maana akaandika usiogope, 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 usiwe na wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu unapoingiza wasiwasi kwenye maisha yako, unaruhusu adui aingie ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu imani wakati huo imeondoka. Kungekuwa kuna mtu hapa ni mchawi au mganga wa kienyeji angetusimulia. Lakini hapa nafahamu mtu mmoja tulifanya naye huduma, anaitwa nani yule ambaye alikuwa mganga wa kienyeji, alikuwa Ndundami. Alikuwa anaitwa nani yule? Afu akaokoka, akatushuhudia kidogo masuala ya uganga wa kienyeji na namna wanavyoroga watumishi wa Mungu. Nakumbuka mtumishi muda mrefu kidogo, lakini mimi namkumbuka yule bwana, na namkumbuka kwa sababu miongoni mwa alichokisema kilinitokea. Alisema hivi, wakitumwa kwenda kumloga mtumishi wa Mungu au mtu anayekaa kwenye maombi wakati wote, wanachokifanya wanamtega kwenye taarifa na namna ya kumuingizia hofu ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu ukiingiziwa hofu, Mungu ameondoka. Palipo na nguvu za Mungu hapana hofu, si ndio? Palipo na nguvu za Mungu hapana mashaka. Na ndio maana niliwaambia ukiwa kwenye maombi sana humuogopi adui. Lakini ukikaa muda mrefu bila kufanya maombi au ukifanya dhambi unaanza kuogopa. Maana yake Mungu ameondoka ndani yako. Kwa hiyo akasema wanatega kwenye vitu viwili, alitaja vitu viwili. Alisema moja, wanamtega kwenye taarifa na namna ya kumuingizia hofu ndani yake ili nguvu za Mungu zifanye ziondoke. Kwenye taarifa kivipi? Wanakupigia simu na mtu usiyemfahamu. Halo, Elibariki uko wapi? Mara nyingi watu hawapendi kuulizwa uko wapi na mtu asiyemfahamu, si ndio? Na wengi wetu watu tunadanganya, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukawa ulikuwa connected kwenye maombi na nguvu za Mungu zimekuzunguka. Ili ujitenge na hizo nguvu za Mungu, anakuingizia hali ya dhambi ndani. Kwa hiyo unapigiwa simu, Elibariki uko wapi? Uko nyumbani, unasema niko mjini. Tayari. Alizungumza kitu cha zaidi. Na hawataji majina. Uko wapi? Niko mjini. Wakati uko nyumbani. Umeshadanganya. Na Biblia inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Kawepo kameondoka. Au wanakutia hofu. Si niwaambia mimi nilikuwa nimeandaa chakula kangu siku moja. Wale ambao hawakuwepo, kwa faida wale ambao hawakuwepo, nilikuwa na desturi moja, nilikuwa na huyu bwana tulikuwa tunapika sana ugali mkubwa kweli kweli. Nilikuwa na desturi, nikiwa nakaribia kwenye mitihani, nilikuwa najiambia konda. Nikimaliza mitihani najiambia ninepa. Mwili wangu kaa ufurahi ule nepe. Na ni kweli nikisema konda, ninakonda kweli. Maana nitasoma isivyo kawaida. Lakini nikimaliza nitarelax isivyo kawaida. Sasa tumesoma tumemaliza mtihani, sikumbuki. Ulikuwa pre-national, nakumbuka. Ulikuwa pre-national form 6. Nikasema sasa mwili wangu nenepa. Nikaenda nikanunua samaki mkubwa mzuri sana kabisa, amevimba hivi. Nikanunua soda, nikanunua nazi, nikasema leo napika wali nazi. Jamani mnajua kupika kwa vizuri. Nikanunua wali nazi wa kukaanga, nikasema leo lazima nijichane. Nikachukua pale, nikaanza kuandaa, nikaandaa, nikapika kwa ustadi kabisa ule ubwabwa. Nimesema mwili wangu nenepa. Ubwabwa ukaiva, ukawa unanukia majirani wakati unakaa mahali fulani patwa mkwao. Nimepika nimemaliza, nikasema ngoja nipakue sasa niweke mezani. Nilipoweka mezani nikasema siwezi nikala wakati chini pachafu. Nikatafuta ufagio nikaanza kudeki. Nilipomaliza kudeki nikasema nitandike na kitanda, nikatandika na kitanda. Si unajua ukiwa unakaa ghetto manake chumba ndio hicho hicho, sebule ndio hiyo hiyo, ndio store ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo na pikipiki unapaki humo humo. Nilipomaliza nikasema sasa nikae nile. Nikasema sasa nakaeje na mashati mengi hivi? Nikapunguza baadhi ya nguo ili nikae ni relax, nikaweka soda pembeni. Nikaweka yule samaki nikamweka pale juu. Na sikuwa na simu ya smartphone, ningekuwa nayo ningepiga picha ningepost siku hiyo. Lakini sikuwa na simu, nilikuwa na kitochi. Ili nataka kuanza kula tu, Nikasikia simu kuru, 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 namba ngeni. Nilipopokea nikasikia sauti nzito ikisema hello. Hey. Nani? Akasema naongea na Eriki. Nikamwambia ndio. Akasema subiri na kutumia message. Kuna katesha fulani kakaingia ndani. Hili ni sauti vipi? Nikaanza kuhema haraka kidogo. Akatuma message. Huu muda huo akasema ninaitwa Ustazi Shabani kutoka Sumbawanga. Kuna mama amekuja kwangu. Anasema anataka nikugeuze kikoa. Yaani uwe chizi wa kuokota makopo jalalani. Alafu pale akasema tufanyeje? Sawa sawa. Hivi nikuulize kama wewe, huo wali ungeshuka? Nikachukua sufuria nikafunikia kwanza. Sasa nilipofunikia, unajua nilichokuwa nawaza? Akili ilienda mjini ikaanza kuwatafakari vile wale vichaa wa mjini wale. Nikasema tunaenda kuwa miongoni mwao. Nikasikia hofu ndani. Nani anakuwa kichaa tena? Sasa nikawa najiuliza swali. Kuna mtu ananitania au ni kweli? Kuna mtu ananitania au ni kweli? Nikasema, okay, naweza nikasema kuna mtu ananitania. Vipi kama ikiwa kweli? Kwa hiyo sina uhakika kama ni uongo au nini. Nikaingiwa na hofu ndani. Nikaingiwa na hofu ndani. Wakati nimeingiwa na hofu ndani, akapiga tena simu. Akasema umeiona message? Nikamwambia ndio. Akasema niambie tufanyeje? Nikamwambia kwani huyo mama anasema nimemkosea nini? Nishaingia ubaridi. Akasema nakutumia message. Alikuwa hataki kuongea message. Alipotuma message akasema huyu mama anasema unamharibia mambo yake mengi sana, na hapo ulipo shule kuna watoto wake umewapa mimba. Hapo ndo nilicheka. Nikamwambia hivi, mwambie huyo mama akupe sababu nyingine, hiyo amekosea. Hiyo amekosea. Sawa sawa. Akasema unamharibia mambo yake mengi. Lakini nilipokumbuka vizuri, nilikumbuka kuna mama mmoja, mnakumbuka yule mama ambaye alimshika bibi yangu mkono kwa kama una paralyze. Nikakumbuka yule mama ndo tuliharibu mambo yake. Na ndiyo tuliyosema hivi, ugonjwa aliyokuwa yani kila mpango alikuwa ameufanya kwa ajili ya mdogo utageuka kwake na familia yake. Kwa hiyo nikajua yamkini kuna kitu kimeanza kufanyika. Na wakati huo mdogo alikuwa amenipa ushuhuda mwingine kwamba yule mwanamke ameachika na mume wake kwa kufukuzwa vibaya. Mmoja walifukuzwa na mama mwenye nyumba, alafu akaachika na nani? Na mume wake. Mume wake aliona huyu mwanamke ananitilia aibu. Kwa hiyo nikasema yamkini kweli kaenda Sumbawanga. Na kuna mama, nikasema yamkini inawezekana. Kwa hiyo nilipo tafakari ya kwamba kinachofuata ni kuwa chizi. Iringa pale kipindi hiyo kuna machizi fulani anavua nguo zote, anatema mate chini, anaanza kuyalamba. Nikasema kwa hiyo mimi akitema nitakuwa nalamba mimi. Sasa sitanie. Nilipiga maombi sivyo kawaida. Unajua maombi ya kupiga pale, unajua ukizembea tu unakuwa kichaa. Ushawahi kukutana na maombi? Yaani ukizembea tu sekunde chache umekuwa kichaa. Halo? Nilipiga, nilishangalize huko ndani siku hiyo. Sasa kwa nishangaa mtumishi yule ameomba, amezoea kuomba mida ya usiku. Leo saa 9 hii, saa 8 hii imekuwaje? Kumbe huko nimeshapewa taarifa inayonitia hofu. Wakati naanza kuomba nilikumbuka neno hofu inapoongezeka ni dalili ya kupungukiwa na utukufu. Nikaanza kuomba. Nikasema hanyamazi mtu hapa mpaka nisikie amani ndani. Niliomba toka saa 9 mpaka saa 11. Nimesema kama vinginevyo sinakuwa kichaa. Ilipofika saa 11 nikasikia ghafla amani ndani. Niliposikia amani hata amen sikusema, nilikimbilia simu. Nikatuma message. Mwambie huyo mama aliyekuja kwako ya kwamba hapa hawi chizi mtu wala hageuzi kikoa mtu hapa. Hamna kichaa atakayetokea hapa. Lakini kuanzia leo yeye ndo atakuwa kichaa na uzao wake wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Namwambie kuanzia leo ameharibu mfumo mzima wa maisha yake. Na wewe mganga ukijichanganya nitakuroga. Nikamtisha, inaurudisha ule ujasiri. Ukiona hofu inaongezeka ndani yako, muombe Mungu ili uwepo wake urudi tena, kwa sababu ukirudi hofu inakimbia. Uwepo wa Mungu ikirudi hofu inafanya. Katika jina la Yesu. Wako watu hapa wanaogopa sana wachawi. Mungu akuondolee hiyo hofu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu kwa nguvu. Kwa jina la Yesu. Kila hofu Iliyopandikizwa ndani yangu ili kuniondolea utukufu wa Bwana, ninaiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka ewe hofu, toka kwa jina la Yesu. Shangilie Mungu kwa makofi mengi sasa. Unielewa sawa? Kwa hiyo adui anachokifanya, anakuingizia hofu ili utukufu wa Mungu ufanyeje? Kuna watu eti mpaka wanaogopa kufanya huduma ya Bwana kwa sababu eti wanaogopa fulani atanionaje. Acha kuogopa wewe. Na hofu tafsiri yake ni kwamba umepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wewe uko tayari kupungukiwa na utukufu wa Mungu? Shangilia Mungu kwa makofi sasa. Unasema nazungumza kitu gani? Hofu sio fungu letu. Hofu sio fungu letu. Kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili 1:7. Timotheo wa pili 1:7. Neno la Mungu linasemaje? Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Sasa mshangilie Bwana sasa. Maana Mungu hakutupa roho ya nini? Woga. Mungu hakutupa roho ya woga. Biblia imeandika katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, Mungu hakutupa roho ya nini? Ya woga. Kwa ukisikia woga ndani yako, maana yake ndani yako Mungu hayupo. Shetani ndio aliachilia hiyo roho. Na ukumbuke. Kwa hiyo angalia, nisingekuwa ninakata kamoyo kwa kusema nifanye maombi. Unajua ningesemaje kwa yule jamaa? Mganga, naomba unisaidie. Nisaidie mwanzo. Nisaidie kweli tena. Nisaidie kweli tena. Ni Mungu aliniambia hivi, kilichokuwa kinaendelea ni kwamba walipojaribu kuroga wakawa hawanioni kwenye nini? Rada zao. Sawa sawa? Wakila wakijaribu kuniroga wakawa hawanioni kwenye rada zao. Kuna wingu fulani linaonekana limenizunguka. Kwa hiyo hawawezi mpaka nitenganishwe na lile wingu. Kwa hiyo njia pekee ya kunitenganisha na wingu ni kuingizia roho ya hofu ndani yangu. Roho ikiingia, Mungu anakimbia. Sawa sawa. Barikiwe sana watoto, mnapiga makofi, unaelewa? Nielewa sawa sawa. Namna ya pili ambayo adui anatumia ili kuharibu hatima yako. Andika hivi. Andika hivi. Kufunga hatima kwa ndoto za kila mara. Ndoto za kila mara. Kufunga hatima yako kwa ndoto za kila mara. Kufunga hatima yako kwa ndoto za kila mara. Kufunga hatima yako, kufunga hatima yako kwa ndoto za kila mara. Ndoto za kila mara, ndoto za kujirudia rudia mara nyingi, ndoto za kila mara. Mara nyingi watu hawa waliofungwa hatima zao, ili adui afunge hatima zao, anakuletea ndoto za kujirudia rudia. Miongoni mwa hizo ndoto ni ndoto za kuota unarudi shule. Yaani wewe ushamaliza shule alafu unaota unarudi wapi? Shule. Tena unafanya mtihani. Tena unafanya mtihani. Lakini pia kurudi kijijini. Kesho nitawapa ndoto zisizopungua 16 na maana zake, na yamkini miongoni mwa hizo utakuwa umeziota. Kurudi kijijini au kuota umevaa mavazi ya zamani ni dalili. Tumesema ndoto za kurudi shule ya msingi au level uliyoipita tayari, kurudi kijijini au kuota unavaa mavazi ya zamani ni dalili ya kufungwa kiroho. Sasa kwa Kiingereza mnisaidie, kwa Kiswahili nisaidie. Kwa Kiingereza inaitwa stagnation, kwa Kiswahili ni udumavu. Udumavu, sio? Kudumaa. Mtu aliyedumaa mnamfahamu ni kwamba hakui, haongezeki, yuko vile vile. Sawa sawa, stagnation, udumavu, kudumaa. Aliyedumaa manake haendelei kukua, yuko pale pale. Kwa hiyo ukiota hizo ndoto ni dalili inaashiria udumavu katika maisha yako. Maanake utapambana sana kutafuta mafanikio. Angalia jinsi unavyopambana kutafuta mafanikio, lakini kila ukipambana shangaa maendeleo yako yako vile vile, miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi, uko vile vile. Hata huduma yako inawezekana ukawa ni mwimba kwaya una miaka 20 lakini sauti yako haiongezekaki.
Haikui, uko vile vile pale pale tu. Mary, mbona unaniangalia? Kwani mimi nasema wewe? Haleluya. Unajishangaa uko vile vile tu, uongezeki. Yaani uongezeki kihuduma. Mungu alichotuumbia, alituumbia tuwe watu wa kuongezeka viwango mpaka viwango. Sio Mungu wa kukaa hivi, ni Mungu wa kuongezeka viwango. Lakini namba 3, kupitia ndoto za uzinzi, ndoto za uzinzi na kushiriki tendo la ndoa na watu usiowafaa. Ndoto za uzinzi na kushiriki tendo la ndoa na watu usiowafahamu. Ndoto yangu ile sasa ya kabibi kangu pale. Mara nyingi ndoto hizi zina ishara ya ndoa za kipepo. Ndoa za nini? Za kipepo, au zinaitwaga spiritual spouse, ndoa za kipepo. Mara nyingi kama nilivyowaambia, zinaleta migogoro kwenye ndoa, utasa pamoja na roho ya kukataliwa. Roho ya kufanyaje? Ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Huna shida binti wa watu, huna shida kabisa, sura unayo, lakini kila ukiingia kwenye mahusiano unaachika. Yamkini hata mahusiano yako yanafika ile hatua ya mwisho ya kuoana, alafu ghafla mume anasema sikuoi, aidha sisikii amani ndani yangu. Kwa unajikuta mara nyingi mtu anakutana na changamoto ya kuchelewa kupata ndoa, kupata mwenzi wake. Lakini pia namba 4 ni mikataba ya giza. Mikataba ya giza. Adui anaweza kukuingiza kwenye mikataba ya giza kupitia lango la ndoto. Mikataba ya giza. Mikataba ya giza. Andika mikataba ya giza kupitia ndoto. Watu wengi walioingia mikataba ya giza kupitia ndoto wanaota ndoto zifuatazo. Moja, unakula vyakula visivyojulikana, sana sana nyama za watu au nyama za nyoka. Nyama za watu au nyama za nyoka, au unakula nyama mbichi. Au wanakutana na ndoto za kutembelewa na mizimu au watu waliokufa. Kutembelewa na mizimu au watu waliokufa. Kutembelewa na mizimu au watu waliokufa. Au kupewa zawadi. Umepewa nini? Zawadi na watu wasiojulikana kwenye ndoto. Umeingia kwenye mikataba ya nini? Ya kuzimu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna uhusiano kati ya walio hai na waliokufa. Si mnafahamu? Hamna uhusiano kati ya walio hai au waliokufa. Hai. Mara nyingi ukiota unakutana na watu waliokufa. Tafsiri yake ni kwamba roho ya mtu aliyekufa inayo kazi imeiacha duniani, inatamani uifanikishe wewe. Kuna kazi kaiacha anatamani ufanye uifanikishe wewe, lakini haiwezekani kwa sababu hakuna uhusiano kati ya watu waliokufa na walio hai. Siwezi sasa hivi nikaja kwa ndugu yako aliyekufa nikasema baba yako au mama yako amenituma nikwambie. Hamna uhusiano. Unasema nazungumza kitu gani? Sikiliza. Wakati Lazaro amekufa na tajiri amekufa, Biblia inasemaje? Tajiri alikuwa anaungua motoni, si ndio? Wasipowasikiliza wao, hata aende mtu kutoka kwa wafu, hawatamsikiliza. Ilikuwa ni roho ya mtu aliyekufa inayotamani kuja kutoa maonyo kwa watu wake wa karibu waliokuwa wakila starehe kama yeye. Unielewa sasa? Lakini haiwezekani. Kuna watu wameingia kwenye mikataba ya giza pasipo kujua. Kuna watu wanakula nyama za watu, unakula nyama zisizoeleweka, na kuna wengine anaamka kabisa asubuhi anaisikia harufu ya nyama kwenye mdomo wake. Ni mikataba ya giza. Sema kwa jina la Yesu, kila mikataba, kila mikataba walioniingiza, mikataba ya kipepo, kwa jina la Yesu ninaifuta hiyo mikataba. Sema kwa nguvu, naifuta hiyo mikataba kwa jina la Yesu. Hiyo mikataba Juu ya maisha yangu wala watoto wangu, kwa jina la Yesu. Hiyo mikataba iliyoingia kwa kulishwa nyama za watu au za nyoka, ninaifuta kwa jina la Yesu, ninaifuta kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi tena. Umenielewa sawa sawa? Umenielewa sawa sawa? Kwa ikiwa umeota ndoto za design hiyo, tafsiri yake ni kwamba adui alikuwa anatafuta namna ya kuingiza kwenye kifungo, kwenye mkataba fulani. Alafu baada ya hapo utaanza kutumikia mkataba usiojua. Si mnakumbuka kandoto kangu kilichokuwa kinatokea? Ile ndoto yangu, si ndio? Maana yake ningekubali kuvalishwa pete leo usiku, nini kingetokea? Ningekuwa mume wa kabibi yangu kale, na ningetumika isivyo kawaida, na ningekuwa na watoto wa kiroho vile vile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea kwa mafumbo kidogo. Na ningekuwa na mke, tungekuwa tunagombana kwa sababu ingeonekana hata kazi za kujenga taifa siwezi. Kwa nini huwezi kazi za kujenga taifa? Nipe talaka yangu. Nipe talaka yangu. Kumbe shida. Ninamaliza kazi ya kujenga taifa kwenye nchi nyingine ya ugenini. Afu nikirudi kwenye nchi ya nyumbani siwezi kazi. Kisha unaona. Kama una dini mbili huwezi kuelewa. Lakini kuna watoto hapa. Bwana asifiwe. Kama umeelewa usifanye hivi. Haleluya. Amshangilie Bwana sasa. Jamani, tunachozungumza si tu kawaida. Kuna ndoa zimeingia migogoro kwa sababu hiyo. Taifa linatakiwa lijengwe, si ndio? Takiwa tujenge mabarabara, madaraja. Si ndio? Watu wajenge mabarabara, madaraja, tupige kura, tumchague rais, si ndio? Tunayemtaka. Lakini haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu raia wetu huko kwenye nchi hatuna haki huko. Na wale wanasema hamna kwenda kupiga kura nchi ya pili. Leo unajifanya na mbili. Haleluya. Bwana hujui kuokoka kabisa. Kuokoka jamani sio kwamba mimi ni MKKT. Kuokoka sio kuhama dhehebu. Kuokoka sio kuhama nini? Dhehebu. Ni kubadilisha mfumo wa maisha yako kutoka maisha ya dhambi kwenda maisha ya utakatifu. Sawa sawa? Hiyo ndo kuokoka. Maana umeachana na maisha ya dhambi. Simama kwa miguu yako taratibu. Amen. Funika macho. Funika macho. Sikiliza nikwambie. Hatua ya wewe kuamua kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni ya kwako binafsi. Ni ya kwako binafsi. Kama unaishi kwa kumwangalia mtu mwingine, ndio roho ya hofu tumeisema hapa, ni dalili kwamba utukufu wa Mungu umeondoka ndani yako. Ukijisikia ndani yako unasikia kutengeneza, wanaojisikia ndani yao kuanza maisha mapya ndani ya Kristo, au ndio wainue mikono. Unajisikia kumkabidhi maisha yako Yesu Kristo, maamuzi yako, kila unachokifanya Yesu Kristo ndiye ambaye anatakiwa ashikilie. Yamkini ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, unatamani sasa umwambie Yesu Kristo, naanza tena, yanakusaidia. Lakini kama ndani yako hujasikia hali ya kuokoka na ndani yako umerudi nyuma na usikii tena kuomba toba kwa Bwana, basi maombi hayawezi kukusaidia chochote. Kwa nini? Kwa sababu bado una mikataba na kuzimu. Kwa hiyo mlioinua macho, mlioinua mikono yenu, unaweza ukasogea hapa mbele mara moja, alafu mwinjilisti tatuongoza kwenye sala. Unasikia kutengeneza na Mungu? Wale mlionyosha mikono, unaweza kusogea mbele kidogo. Unajisikia kutengeneza na Mungu, unajisikia kwanza maisha mapya ndani ya Kristo. Mlionyosha mikono, sogea tu mbele, usiogope. Sogea mbele, usiogope. Hatua hiyo ni binafsi ya kwako mwenyewe, haimhusishi mtu mwingine yeyote, haimhusishi mtu mwingine yeyote. Sasa.
Macho hapo ulipo. Kuna wengine wanawaza, kuna wengine bado mioyo yao, naona kuna watu wengine mioyo yao iko nusu nusu, iko nusu nusu. Unatamani kuja lakini hauji, kuna kitu kinakuzuia. Wengine hata hujui kama ulirudi nyuma au kurudi nyuma. Kuna hiyo hali inakujia ndani yako, hivi mimi nimerudi nyuma au sijarudi nyuma? Sio dhambi ukaja ukarudi, ukaja ukamkiri Yesu tena kwa mara nyingine, sio mbaya, itakusaidia. Kuna nafasi moja mwisho. Narudi, narudi, toka mbali, toka mbali. Sasa Bwana sasa unikaribishe. Sasa hatua hiyo ni ya kwako. Kwa hiyo kama moyo wako haujajisikia, moyo wako umepambana nao lakini umekushinda, basi. Lakini unapopata nafasi kama hizi, ni bora uzitumie, kwa sababu hazitokei mara nyingi, hazitokei mara nyingi. Kwa hiyo Mungu kama anasema na wewe, unaweza ukaja pamoja na hao.
Funga macho yako hapa ulipo na inua mkono wako juu. Sema, E Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi na nimesikia ujumbe wa neno lako, na kwa neno hilo, E Bwana, niko mbele ya madhabahu yako. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba uniinue tena, ninaomba unifinyange tena kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana wa majeshi, ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Ninajitoa kwako e Bwana, ili kwamba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uingie ndani yangu, uniongoze, uniuishe, unifanye kuwa upya ndani yangu, unipe moyo unaonyenyekea, moyo unaotulia mbele ya madhabahu yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila roho ya kiburi iliyoinuka ndani yangu ninaikataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. E Bwana, ninakukaribisha ndani ya maisha yangu, unisaidie, uniinue tena, unifinyange tena, unipulizie pumzi ya uhai ndani yangu, ili kwamba niwe chombo kipya, niwe chombo kipya, niweze kukuzalia matunda katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakukataa shetani kwenye maisha yangu. Kuanzia sasa ninakataa mawazo mabaya ndani yangu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakualika ndani yangu, wewe nianze ukurasa upya katika maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa kuingia ndani yangu na kunisaidia na kuniinua na kuniponya na kuniuisha katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana wa majeshi kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya watoto wako e Bwana wa mbingu na nchi, ambao wamesogea mbele ya madhabahu yako, na Mungu amekiri tena kwa vinywa vyao Bwana kutengeneza pamoja na wewe. Yesu Kristo wanakukaribisha ndani ya maisha yao, nami nawakabidhi mikononi mwako. Nikikusihi e Bwana, ingia ndani yao, uongoze, uwapiganie, uwatunze e Bwana, uachilie tena neema yako ipate kuwainua, ipate kuwategemeza, ipate kuwasaidia, ipate Bwana kuwatenga na nguvu za giza zinazowafuatilia, iwatenge na kila madhabahu ya nguvu za giza zinazoinuka katika maisha yao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uwape utulivu ndani yao, uwape amani ndani yao, uwape furaha ndani yao, uwape e Bwana neema yako ndani yao, na imani zao zipate kukua tena katika maisha yao, ili kwamba waweze kutazama Mungu wetu uliyefanya mbingu na nchi, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Heshima, adhama tunakurudishia pekee, kwa sababu wewe ni Mungu.